Kwenye mitandao ya kijamii, moja kati ya stori kubwa sana kuanzia siku ya jana ni pamoja na ripoti kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ya kuzifungia nyimbo takriban 15 za Bongo Flava kwa madai ya kwamba kutokuwa na maadili kwa nyimbo hizo, au vipi eh? So zimetajwa nyimbo nyingi sana, wasanii ni wengi wa Bongo Flava ambao wameathirika na rungu hilo kutoka TCRA, akiwemo Diamond Platnumz, Nay wa Mitego, Snura, Man Fongo, Barnaba, Jux na wengineo kibao, au vipi eh? So story ni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Issue hiyo imewagusa wengi, hasa wale wapenzi wadau wa muziki wa Bongo Flava, au vipi eh? Mtangazaji wa kipindi cha Ala za Roho cha Clouds FM, Diva The Bawse, ameamua kupaza sauti kwa kile ambacho anakiamini kupitia ukurasa wake wa Twitter, au vipi eh? Leo mchana Diva The Bawse ameposti kipovupovu fulani hivi kwenda kwa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ikiwa ni kupitia ukurasa wake wa Twitter. Diva The Bawse kaandika kwamba wasanii wa Tanzania kufika international wataota, si kwa BASATA aisee. Badala ya kuwasaidia wasanii wafike level za juu, wao kazi yao ni kufungia kazi zao. Keep asking myself, BASATA wana mchango gani kwa wasanii? Kuwakuza au kuwaua? Nia yao ni nini? Kwani kazi yao ni ipi as well? Hicho ndicho ambacho amekiandika Diva The Bawse kupitia Twitter account yake. Nini maoni yako kwa hicho ambacho amekiandika Diva? Drop comment yako hapo chini, mimi napita nayo kama kawi. Usiache kubonyeza subscribe, niendelee kukusanua mastori makali. Ciao.